Ndugu mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Shikimbi TV, mimi hapa ni mtangazaji wako Sanzo, na kila siku tulikuwa tukifanya ngoma za asili, kila siku ngoma za asili tulikuwa tunazirusha, tunafanya muziki wa asili, na leo tupo kwenye muziki wa asili vibaya, muziki wa asili uliokuwa mzuri, muziki wa asili wa Singeli. Tupo na msanii hapa wa Singeli ni Musti Q hapa, tunaye hapa studio. Ya bwana, mambo vipi bwana?
Bwana safi yani.
Mishe zikoje?
Ishe fresh upande wako nashukuru.
Naona hapa tupo upande za studio hapa, vipi umekuja kutoa kichupa nini?
Ya nakuja kuachia kazi hiyo kama unaisikia hiyo nini nimeachia.
Na unategemea nini manufaa yake kwa washabiki wako? Labda umeandalia kazi gani ambao mpya, inaitwaje hiyo ngoma?
Ya na project nyingi ila project ambayo ilikuwa tayari maana yake kama hiyo ngoma unaisikia kwa mbali nini hiyo ngoma ya Tua Kifo ndo ngoma yangu mpya ambayo natarajia kuitoa sasa hivi.
Ya unatarajia kuitoa vipi? Mipango yake ya video inaendaje endaje?
Video bado kutokana ishi kubwa na kupo kimazingira ninaingilia kutokana mimi kama mimi ni msanii nipo mwenyewe yani sina management yoyote ambayo sasa moja wewe sio lama nikae labda mwezi nipangilie hiki mwezi nipangilie hiki sijui mambo mengi, ila video bado, ila audio ipo inafikia finishing yani mpaka kufikia hatua hii bado mastering tu ngoma itoke hapo, mambo mengine tuangalie inakuwaje yani, ila video bado yani.
Na uwaga unafanyaga nyimbo kwa shilingi ngapi wewe?
Ngoma nafanya 50 sema kwa kuwa producer kama najuana naye sio ile anafanya kipunguzo wazeni na at least naweza kufanya hata 40 30, inategemea sio inakuwa vipi yani.
Na hizo uwaga hizo zote hizo unajitegemea mwenyewe, unaingia studio, unalipa hela, unaonana na producer, unazimanagement, unazipitisha mtandaoni. Wewe mwenyewe uwaga unafanyaga
Ya mimi mwenyewe mimi ni alone yani, sio sina mtu hata mmoja nisaidia hata shilingi 100 yake sina.
au sio? Hivi kwa mfano hapa anatokea mtu anataka kukudhamini, utabidi unamwandalia kitu gani ambacho kilichokuwepo kwako wewe, labda kitaleta mabadiliko makubwa kishenzi?
Kazi zipo, unajua kazi zipo, isipokuwa ndo kama hivyo support inakuwa hakuna, ila kama anatokea mtu tufanye kazi, maana yake tutafanya kazi mwenyewe atafurahi yani.
Poa, hem ngoja kwanza tusikilize hiyo nyimbo. E bwana, hii ndo nyimbo ya Musti Q ambayo wamekuja kuitoa hapa. Ngoja tuiangalie, tuisikilize hapa. Naam. Kama kanumba hiyo.
Arusi hapa Dada God Music. We Sanzo Mtumbaya badi Wanangu kifo, acheni kitwe kifo, kuna wengi walikuwepo na sasa wapo. Kifo, acheni kitwe kifo, kuna wengi walikuwepo wamepotea maupepo, watakuta pita kama.
Ya. Ngoma kweli imeonyesha iko vizuri, ngoma ipo good na cha kufanya hapo tutoe tu support weni kwa wasanii wadogo wadogo kama kina Musti Q. Unaona ngoma kidogo ipo vizuri na ujumbe mzuri, ujumbe wa kifo, na unaona ndio umejitahidi bwana. Kwenye moja na mbili umejitahidi, kwenye umefikia kiwango kidogo, ni cha kufanya kama wasanii wa Singeli wengine. Zaidi la zaidi, wewe unaona lepi bwana la kuambia washabiki wako?
Da, mashabiki zangu nawaambia tu yani wakae mkao wa kula, kazi zinakuja. Yani bamba tu bamba, sio hii tu na kazi kibao hapo zipo.
Na ngoma yako hii inaweza ikapatikana kwenye YouTube channel
Ya unaipata hiyo.
ya ukitembelea tu pale. Vipi, una account yoyote ya Instagram, Facebook au Twitter?
Na Instagram na FB. Ukiingia ya Instagram utaandika tu Mustafa Shomari utanipata, FB Mustafa Shomari unanipata yani.
Ya Facebook. Ya, e bwana fresh bwana, hapa tulikuwa na Musti Q tukizungumza naye machache. Hayo hapo.